Yes, kwa jina naitwa Shaweji Abdallah Mkumbula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kinondoni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeuanza mwaka vizuri kama tulivyosema wakati fulani, lakini tunashukuru kwa mema yake, kwa kuendelea kutupa uzima, kwa kuendelea kulipa amani taifa lake, kwa kuendelea kutupa amani pia wana Kinondoni na utulivu ndani ya mwaka huu wa 2025. Nipo mbele yenu kuzungumzia mchakato mzima wa mkutano mkuu wa taifa ambao ulikuwa ni wa siku mbili, tarehe 18 na tarehe 19, uliofanyika kule mjini Dodoma, makao makuu yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wajumbe tulihudhuria mkutano ule. Mkutano ulikwenda vizuri sana, maandalizi ya mkutano yalikuwa mazuri. Lazima tuishukuru sana sekretari yetu ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mwanadiplomasia mbobezi Daktari Emmanuel John Nchimbi na wajumbe wake. Kwa ujumla maandalizi ya mkutano yalikwenda vizuri na wajumbe kwa ujumla weke tulifurahi na tulienjoy sana kuwa kwenye mji wa Dodoma. Vitu vilipangiliwa kiuhakika, inaonyesha ukomavu mkubwa wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tukiwa kwenye mkutano tulijadili vizuri mambo mbalimbali tulioletewa na sekretaria, lakini kubwa lilikuwa ni lile la kumpata makamu wetu mwenyekiti wa CCM Bara, ambapo mheshimiwa mwenyekiti wetu alipendekeza kwetu jina la mzee wetu Stephen Masatu Wasira, na hatimaye wajumbe wote kwa wajumbe wa mkutano mkuu tuliridhia mapendekezo yale na tukamchagua mzee wetu huyu mzee Stephen Masatu Wasira kuwa makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande huu wa Tanzania Bara. Lakini vile vile tukiwa kwenye mkutano tuliletewa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa serikali zetu zote mbili, taarifa za chama na mambo mengine mazuri kwa nchi yetu. Wajumbe kwa ujumla wetu tuliridhishwa sana na kazi kubwa inayofanywa na serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Baada ya kuridhishwa na kazi ile, wajumbe kwa kauli moja tulimuomba mwenyekiti wetu tufanye mabadiliko ya kikanuni pale, na hali ambayo ilitulazimu na iliwalazimu viongozi wetu tupate muda wa kukaa upya, na hatimaye tukatoka na azimio la wote wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kumfanya Mheshimiwa Rais wetu awe mgombea wetu wa urais kwa mwaka huu wa uchaguzi mkuu mwaka 2025, na Dr. Mwinyi kuwa ni mgombea wa urais wa visiwa vyetu vya Zanzibar kwa mwaka huu pia wa 2025. Hivyo wajumbe kwa kauli moja tulikubaliana na azimio lile na tukaunga mkono, na hivyo ninavyosema sasa tayari chama chetu Chama cha Mapinduzi kinao wagombea wake ambao ni rais wetu kama nilivyosema Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa upande wa Zanzibar nimesema Rais Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na hapo hapo tukaletewa jina la mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Kiukweli wajumbe tumefurahishwa sana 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 na mchakato mzima wa mkutano ulivyokwenda. Tunampongeza sana mwenyekiti wetu, tulikuwa naye kwa siku zote, tulishinda naye pale bila kuchoka, na alituongoza vyema kwenye mkutano ule, na hata maamuzi tuliyofikia yalifuata katiba yetu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa mimi kama mwenyekiti wa CCM wilaya Kinondoni niwapongeze sana viongozi wetu hawa ambao wateule. Pongeze sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupata uteuzi huu, kwa kuaminiwa na chama chetu kwa idadi kubwa ya kura zote kuendelea kuwa mtumishi wetu kwenye upande wa serikali. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza pia ndugu Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuaminiwa na yeye na chama chetu kwenda kutuwakilisha kwenye urais kule Zanzibar. Lakini tumpongeze pia Mheshimiwa Daktari Emmanuel John Nchimbi kwa kuaminiwa kutuwakilisha akiwa naye ni mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi unaokuja mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo kipekee kama mwenyekiti wa chama na mimi ambaye nilishiriki vikao vile na nimejionea mambo mazuri yaliyofanyika na yalivyokwenda, niwapongeze sana viongozi wetu wa kitaifa kwa kazi nzuri walioifanya. Hakuna mwana CCM mjumbe ametoka pale akiwa na manunguniko. Wajumbe wote wametoka pale tukiwa tunafurahi, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa tunashirikiana na mikoa na mikoa, wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo unaona hali ya tabasamu ya wajumbe wote wa mkutano mkuu na ile inaonyesha kwamba viongozi wetu hawa wamefanya kazi kubwa ambayo na sisi kama CCM tunajivunia na tunaamini hawa viongozi ndio mtaji wetu katika uchaguzi unaokuja wa mwaka huu mwishoni 2025. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema, aondoshe maradhi, aendelee kuwapa hekima na busara kama ambavyo amewapa, aendelee kuwatumikie vizuri, na hatimaye mwisho wa mwaka wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuwachague kwa kura nyingi sana za ndio, na hatimaye waendelee kuleta neema kwa Watanzania wetu. Mwenyewe mnafahamu ndugu waandishi, chini ya uongozi wa Dr. Samia na Dr. Mwinyi mambo mengi kwenye nchi hii yamefanyika, mambo ambayo wala mwananchi wa kawaida hakuota kama yatafanyika. Kwa hiyo sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape baraka, awape afya, aendelee kuwapa karama za uongozi, na sisi tunawasubiri, tutawachagua, na sisi atupe uzima twende tukawachague 2025 kama nilivyosema, waendelee kututumikia Watanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kinondoni oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Nchimbi oye! Mzee Steven Masatu Wasira oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.